Behold, the kingdom of God is with men.
Haleluya. Sikiliza, leo nitamani nizungumze na wewe kuhusu mambo ambayo kwa vyovyote lazima yatokee katika mwisho wa mwaka, lile somo tunaloendelea nalo, lakini nasikia Roho Mtakatifu ananizungumzisha jambo jipya hapa na nataka nimtii, fanye kama vile anavyotaka. Haleluya, haleluya. Sikiliza, nataka nizungumze na wewe mambo machache haya ambayo Roho Mtakatifu amenisemesha hapa sasa hivi nizungumze na wewe. Na nataka nizungumze haya kwa sababu hivi ndivyo Roho Mtakatifu anavyotaka nizungumze na wewe. Tunapoelekea katika kipindi cha kumaliza mwaka, kuna mambo anataka uendelee kuyaelewa kwamba hata kama watesi wangepanga mabaya, lakini Mungu yuko upande wetu kututetea. Hata kama ungetaka kuona tukipoteza mwelekeo, Mungu wetu yuko pamoja nasi kutusaidia. Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 3. Haya ni maneno ya Daudi aliyosema mbele za Bwana. Na wakati alipokuwa anazungumza alikuwa kwenye kipindi cha kukata tamaa. Alikuwa kwenye kipindi cha kuchoka. Lakini maneno haya alipoyatamka kuna jambo jipya Mungu alilolifanya. Hebu angalia ule mstari wa kwanza, nafikiri tuanzie pale juu. Anasema, basi Daudi akamwambia Bwana maneno ya wimbo huu siku ile Bwana alipomwokoa mikononi mwa nani? Mwa adui zake na mkononi mwa nani? Mwa Sauli. Akasema nini? Akasema, Bwana ndiye jabali langu na ngome yangu na mwokozi wangu. Naam. Malizia anaposema naam, ni neno la kusisitiza, kuonyesha hivyo ndivyo ilivyo, hakuna kilicho tofauti na hicho ninachosema. Ule mstari wa 3 anasema, Mungu wa mwamba wangu nitamwamini yeye, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu, mnara wangu na kimbilio yangu, mwokozi wangu waniokoa na nini? Hiyo jeuri inaonekana kwa watu wanaotaka kuona ukiaibika, watu waliopanga njama za kukufanya usimalize mwaka, watu waliochimba mashimo mbele yako, wanaotamani kuona ukiaibika mwishoni mwa mwaka. Lakini lazima uelewe kwamba maneno haya yanatamkwa na mtu aliyekuwa katika hali ya kukata tamaa, hali ya kuchoshwa na watu waliomwinukia kutaka kumwangamiza. Sikiliza, inawezekana mwaka huu unapoenda kuishilia, kuna watu waliosubiri kuona ukiangamia, kuna watu waliosubiri kuona ukipoteza mwelekeo, kuna watu waliosubiri kuona ukisaulika na mwaka unaokuja usiuone. Lakini nataka nikwambie hakuna sababu ya kuogopa. Daudi alimkimbia Sauli zaidi ya miaka 20 na hiyo miaka 20 na ya kumkimbia Sauli ilikuwa ni miaka ya mateso, ilikuwa ni miaka ya machozi, ilikuwa ni miaka ya kulia, ilikuwa ni miaka ya moyo kushuka kiasi cha kupoteza tumaini. Lakini hebu angalia Mungu alivyoinuka kusimama kumtetea Daudi. Kumbuka wakati huu bado Sauli hajafa, lakini Daudi anaimba mambo ya ushindi wakati wa kulia. Sikiliza ule mstari wa 4 anasemaje? Anasema, nitamwita Bwana astahilie kufanywa nini? Kusifiwa. Hivyo nitaokoka na nini? Na adui zangu. Hajaachwa na adui, lakini anakiri kuokolewa na adui zake. Nataka uelewe, ndani ya kipindi cha mwaka unapoishilia, kuna namna Mungu anataka uone mambo tofauti na vile adui anavyotarajia kuona kwako. Sikiliza mstari wa 5 anasemaje? Anasema, maana mawimbi ya mauti yalifanya nini? Mawimbi ya mauti yanapozingira kona zote za nyumba yako, usiogope. Unapoona mwaka unaenda kuishilia, uoni mlango wa kutokea, usiogope. Hayo ni mawimbi ya mauti tu, hayana budi kuwepo. Mawimbi hayana budi kuwepo kwa sababu wewe upo katika mwili, upo duniani. Watu wenye hila lazima wawe na mawazo yaliyo kinyume na vile Mungu anavyotaka uone. Lakini jifunze kutamka, jifunze kukiri, jifunze Kinyume na vile adui anavyoona kwenye maisha yako. Anasema maana mawimbi yalinizunguka. Mawimbi ya namna gani? Sio ya amani, mawimbi ya mauti. Anasema mafuriko ya uovu yakafanya nini? Yakanitia hofu. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Sikiliza mstari wa 7 anasemaje? Katika shida yangu nalimuita nani? Na wewe unamuita nani wakati wa shida? Wakati aibu inapoonekana kwenye kona zote za nyumba yako, hakuna chakula, hakuna pesa, hakuna nini, hakuna mwelekeo, unasema nini? Mwaka unapokuwa unaishilia, kuna mambo mengi ambayo maadui wanayapanga. Kuna vikao vingi vinaendelea mahali mahali katika maeneo ya siri ili kukabili watu wasio na hatia waangamie. Mitego lazima watege, lakini tuna uhakika kwamba Mungu atatuwezesha, tutavuka salama, wala hakuna mmoja wetu atakayenaswa na mitego yao katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Anasema katika shida yangu nalimuita Bwana, naam nikamlilia Mungu wangu. Ndipo nchi ilipotikisika na kutetemeka. Kwa nini isikie alafu itikisike? Kwa sababu kuna mtu mmoja ambaye akiomba, hata kama kuna uvuli wa mauti mbele yake, yeye haoni uvuli wa mauti, anamuona Bwana akimtangulia. Hata kama kuna watesi walioinuka wamechimba mashimo, yeye haoni mashimo yaliyochimbwa na watesi wake. Yeye anamwona Bwana amemtangulia mbele, ana uhakika wa kushinda hiyo vita. Hata kama mitego yao ni mingi namna gani, ana uhakika wa kuivuka hiyo mitego. Anasema ndipo nchi ilipotikisika na kutetemeka, kwa sababu kuna mtu mmoja anayemwitia Bwana mahali fulani. Kuna mtu ambaye anajua Bwana ni mwamba wake wa wokovu wake. Hata kama kuna mambo yanayoonyesha kama kuna mauti, yeye haoni mauti, anaona Bwana amemtangulia. Anajua Bwana ni mwamba wangu, anajua Bwana ni mwokozi wangu, anajua Bwana ni mtetezi wangu, sitaaibika. Anasema misingi ya mbinguni ilifanya nini? Ikasukasuka na kufanya nini? Na kutikisika. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa na nini? Na ghadhabu. Kwa nini ghadhabu? Kwa sababu kuna mtu mmoja ambaye anapendwa na nani? Na Bwana. Adui amemwinukia huyo mtu. Sasa Bwana ameinuka ili kupigana kwa ajili ya huyo mtu, ili adui yake wapate kuangamizwa mbele yake. Lakini ni ndani ya kile anachotaka niseme na wewe jioni ya leo, ndani ya msimu huu. Endelea kuandika hilo somo, tunaendelea nalo. Anasema kwenye lile somo linalosema siri iliyofichwa katika mambo, katika mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka, kuna mambo ambayo adui lazima ayaandae. Hayo ni kwa ajili ya kumnasa mtu ndani ya mwisho wa mwaka, na ili akipona katika mwisho wa mwaka, mwanzoni mwa mwaka yakutane naye. Haya mambo lazima yatokee, lakini tutamwomba Mungu hayatatokea. Tuna uhakika tutayashinda. Kabla sijarudi huko, nataka tusome andiko lingine hapa, na ninajua litakusaidia kuelewa nini ninachotaka kusema kadiri ambavyo Roho Mtakatifu anataka usikie. Ule mstari wa 43, Daudi anatamka 47, anatamka maneno ya kumsifu Mungu. Elewa ya kwamba wakati anapotamka maneno ya kumsifu Mungu, si kwamba yupo katika, ni wakati ambapo yupo kwenye kipindi cha kusukwasukwa. Lakini pamoja na kusukwasukwa, huyu mtu haoni kule kusukwasukwa anakosukwasukwa na watu wabaya. Yeye anachofanya ni nini? Anamsifu Mungu. Nataka nikufundishe hili uelewe, wakati wa vita si wakati wa kulia. Na nimedumu kusema, wakati unapoona mambo hayako kama ulivyotegemea, jifunze kutokumwonyesha adui machozi. Inawezekana adui yako humuoni, lakini yupo. Kama ambavyo tunavyojua shetani ni adui yetu mkubwa namba moja. Hupaswi kumwonyesha kwamba umechoka. Hupaswi kumwonyesha wazi kwamba umefika mwisho. Hupaswi kumwonyesha kwamba huna tumaini tena, kwa sababu unapoonyesha namna hiyo umempa nguvu ya kufanya mashambulizi kuliko ulivyotegemea. Sikiliza mstari wa 47, anasema nini? Anasema hivi, Bwana ndiye aliye hai. Malizia.
Anasema na ahimidiwe mwamba wangu na atukuzwe Mungu wa nini? Wa mwamba wa wokovu. Unapoona maadui wamekuzingira katika kambi yako, unapoona hakuna matumaini ya kuishi tena, kuna namna Mungu anataka aone nini unachokiona. Na kama uoni, basi moyo wako unaofundisha nini wakati wa hiyo vita? Unaofundisha kulia? Unaofundisha kukimbia? Unaofundisha kukata tamaa? Unaofundisha kujiua? Unaofundisha nini? Kuona mashimo ya maadui au kumwona Bwana amekutangulia mbele katika vita? Ni kwa sababu wewe ni mtu wa thamani, ndio maana adui anakuinda. Kwa sababu kama usingekuwa tishio kwake, asingekuwa na sababu yoyote ya kuhangaika na wewe. Kwa sababu ya vile ulivyo mkuu sana, ndio maana adui hawezi kunyamaza kimya, kwa sababu anajua akinyamaza kimya amekwisha. Na ili aonekane kwamba ana nguvu, lazima aonekane kama mwenye kutisha. Maandiko yanaposema shetani ni kama simba aungurumaye, tafsiri yake ni nini? Si kitu cha kutisha, ni kama, si simba, ni kama simba aungurumaye. Kwa unapoona vita mbele yako, ona kwamba ni kama vita vinavyonguruma, lakini sio vita, kwa sababu washindi asili yao ni kukabiliana na vita siku zote. Tunapokuwa tunamaliza mwaka, kuna mambo ambayo lazima adui ayalete kwa watu au afanye kama kwa namna ya kutega mitego ili kuwanasa watu katika mawindo yake. Lakini nashukuriwe Mungu kwa sababu hata tufanya tuwe mawindo mbele ya adui zetu katika jina la Yesu. Sikiliza, jambo la kwanza ambalo huwezi kulikwepa mwisho wa mwaka lazima litokee. Hii si kwa sababu ya watu kuwa bize kutafuta pesa, never. Ni kwa sababu ya mfumo wa dunia, na lazima hii itokee, utake usitake. Lakini anashukuriwa Mungu kwa sababu sisi tupo tunaomba na mambo ya adui yanabatilika, na ndio maana tunaomba na tutaomba tena ili mipango yao ibatilike. Jambo la kwanza, lazima ukame wa fedha utokee mahali mahali. Hii ni universal. Popote palipo na watu duniani, lazima mwisho wa mwaka mapepo yafanye kazi ya kuleta ukame wa kiuchumi. Kwa kuna roho zinazoachiliwa katika ulimwengu wa roho ili kuvuruga uwezekano wa upatikanaji wa fedha. Na lazima uelewe fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ikiwa ni mali ya Bwana, watu wenye hila wanaweza kuitumia kwa sababu ni vitu vya kawaida vya kibinadamu, lakini tuna mamlaka ya kunyang'anya. Jambo la pili, hali ya kutoona kustawi na watu kukata tamaa. Yaani ukifanya kitu chochote unaona hakiendi. Hali ya kutokuona kustawi lazima itokee, na moyo wa kukata tamaa lazima utokee. Hivi ni vitu ambavyo lazima viwepo mwisho wa mwaka. Mostly, achana na nyakati zingine, lakini kwa kawaida mwisho wa mwaka mambo haya lazima yatokee kwa watu. Na ndio maana wakati mwingine lazima tusikie habari za watu wakijiua, wakijinyonga, wakinywa sumu na mambo yanayofanana hayo. Kwa nini? Kwa sababu kuna mavuno yanatakiwa yafanyike katika mwisho wa mwaka. Haleluya. Jambo la tatu, upungufu wa chakula kila mahali duniani. Katembee, mwaka unapoishilia chakula lazima kipungue, na kinapopungua lazima bei ipande ya chakula na bidhaa lazima ipande. Na hayo yote yanakuja ili nini? Ili kuleta taabu kwa watu, ili kuwanasa watu kwenye mitego, ili kuwafanya watu wengi wakate tamaa, wamwache Mungu. Jambo la nne, uhalifu mahali mahali. Mwisho wa mwaka kila mahali lazima uhalifu utokee. Kwa hiyo vifo vya ajabu lazima vitokee, vya watu kuuawa katika mazingira ya kutatanisha, wa kukatwa vichwa, wa kuchunwa ngozi, wa kukatwa viungo, wa kuuawa katika mazingira ya kutatanisha, watu kupotea na kadhalika. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali watu wanatakiwa. Kwa hiyo umwagaji damu lazima utokee kupitia uhalifu utakaojitokeza kwa namna mbalimbali. Lakini jambo lingine, watu kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Na jambo la mwisho, kuondokewa na watu kwenye familia fulani fulani ili kuimarisha enzi zao au shrine zao. Sasa mwisho wa mwaka huwa ni kipindi cha kutoa sadaka. Lazima awepo mtu mkubwa atakayekufa katika familia fulani.
Kwa nini? Ili kuimarisha kile kiti kiendelee kuwa na nini? Kuwa na nguvu. Vinginevyo mwaka unaokuja miungu inaweza ikawaadhibu watu au kukawa na hatari ya watu kuvamiwa na watu wa ukoo mwingine. Hizi ni imani zao. Sisi tunajua ya kwamba tunapoimarisha kwa Mungu, tukafanya mahusiano mazuri kwa kutoa sadaka, kwa kumwabudu, kwa kumsifu na kadhalika, ndivyo Mungu anavyosimama upande wetu kutufanyia nini? Kutupigania. Na ndio maana tunamuona Daudi hapa hasemi habari za kitu kingine isipokuwa habari za Mungu anayemsitiri katika vita yake. Lakini pia kuna aina ya ndoto lazima zitokee mwisho wa mwaka, na tafsiri ya hizi ndoto ni ili kuandaa mazingira ya mwaka unaokuja. Kama utapona katika mwaka huu unaomaliza, tafsiri yake ni kwamba mwaka unaofuata uwe ni mwaka wako wa mateso, uwe ni mwaka wako wa kupita kwenye vipindi vingine vya mateso, uwe ni mwaka wa kila mahali utakapokwenda uonekane kuwa ni mtu uliye chini ya utawala wa nguvu za giza, na wote watakao kuona, watu wa ufalme huo wakikuona, wajue ya kwamba unastahili kufanywa sawasawa na wale waliokwisha kukuwekea alama walivyosema. Jambo la kwanza, ndoto ya kwanza, kwa wale wanaoota kuibiwa, ndoto za kuibiwa lazima zitakuja, lakini zinaweza kuja kwa namna tofauti tofauti. Jambo la kwanza, unaweza ukaibiwa, ukaota unaibiwa viatu, unaweza ukaota unaibiwa nguo, au vikapotea kwenye mazingira ya kawaida. Unakuja asubuhi ukuti viatu mahali ulipoviweka. Unakuja asubuhi unakuta nguo yako iwe ya ndani au ya kawaida imepotea. Lakini ndoto nyingine ni ya pesa. Unaweza kuota kuibiwa pesa au zikapotea katika mazingira ya kutatanisha. Kuna njia zinazoendelea, sorry, njia zisizoendelea. Utaona unatembea mahali njiani, lakini njia haiendelei. Unatafuta mahali pa kupita, huoni pa kupita. Hizi ndoto lazima zitokee mwisho wa mwaka. Jambo lingine, kukimbizwa. Hizi lazima zitokee. Maanake ni kwamba wewe ni adui wa watu fulani mahali fulani na wanataka wakuangamize. Aya, jambo lingine ni kurudi kijijini. Utaota ndoto za kurudi kijijini kwenu. Jambo lingine utaota au unaweza ukaota upo kwenye maeneo yaliyohamwa au yaliyo nyumba zilizovunjika vunjika. Lakini ndoto nyingine ni ile ya kuona unasoma kwenye shule yako mojawapo ya zamani. Hizi ni aina ya ndoto lazima zitokee mwishoni mwa mwaka kwa watu wengi. Ndoto nyingine ni kuota unafanya mtihani lakini unashindwa kumaliza huo mtihani, au ni mtihani mgumu kiasi kwamba uelewi ujibu nini. Na jambo la mwisho, unaweza ukaota unaomba, unaombaomba, sio kuomba maombi ya Mungu, maombi ya kuombaomba msaada, kwa sababu huna A wala B, unahitaji msaada. Na hiyo ndoto wengine wanaweza wasiote wanaomba, lakini wanaweza wakajiota wako kwenye mazingira ya kupoteza kila kitu, hana kitu, yuko kama yani yuko hivi, mtu asiye na mwelekeo. Ukiona ndoto za namna hii katika mwisho wa mwaka, tafsiri yake ni kwamba mwaka unaokuja adui amepanga kuharibu. Ingawa mwanzo wa mwaka ni mwanzo ambao Mungu anatamani kuanza na watu kwa namna ya kuwabarikia baraka, adui amepanga kabla Mungu hajaanza na wewe mwaka, anakutangazia kwamba huna mahali pa kwenda, kwa sababu sisi tumekwisha kushika kila hatima yako na hakuna uwezekano wa kujiondoa hapo. Kwa unapoota ndoto za namna hii, maana yake ni kwamba mwendo wako katika mwaka ujao umeharibiwa. Destiny yako adui ameikalia. Maana yake ni kwamba uko kwenye kipindi, utakuwa kwenye kipindi cha kupoteza, kipindi cha kuharibikiwa, kipindi cha kukwama, kipindi cha ukame, kipindi cha kuharibikiwa na kurudi nyuma kabisa. Hatua uliyokuwa nayo hutakuwa nayo. Nataka nikupe hizi dondoo zikusaidie. Lakini hupaswi kuogopa, kwa sababu sisi tunaye Mungu anayetutetea, anayetupigania, anayetusaidia katika vita yetu. Kushinda tutashinda kwa lazima, iwe wanataka au hawataki, tutavuka. Na nakwambia tutavuka salama. Aina hizo ndoto maana yake ni kwamba wewe mwaka ujao utakuwa ni mwaka wa nini? Ndivyo walivyotangaza, wa matatizo. Na sisi tunasema tunakataa matatizo mwaka ujao. Kwenye kitabu cha Zaburi ile sura 18 mstari wa 2, mwandishi wa Zaburi anasema, Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu ninayemkimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu. Haleluya, haleluya. Kwa sababu hiyo hakuna sababu ya mtu kuogopa. Kwa Kwa nini? Kwa sababu kuna namna sisi, ingawa tunaweza kuonekana tunapigwa na watu wasiotupenda, ila upande wetu yupo anayepigana, anayetusaidia kuwashinda wanaotupiga. Wanaotupinga wanaweza kuwa wengi, lakini hawawezi kutushinda. Na nataka nikwambie hivi, hupaswi kuwa na mashaka, kwa sababu huu mwaka hata kama kuna mambo hayakufanikiwa, mwaka ujao mambo yote yaliyoshindikana mwaka huu utayakamilisha yote. Nataka nikwambie, siongei kama mtu anayekutia moyo. Nakuambia prophetically kwamba ingawa mwaka huu ulipita kwenye hali ya ugumu, kinabii naona Mungu akianza kubadilisha hali ya hewa katika maisha yako. Na hata kama kuna vitu ulikuwa uelewi vinaenda vipi, nakwambia utaanza kuona nuru yako kabla mwaka haujakamilika kuisha, kwa ajili ya mwaka ujao, kwa ajili ya kutamka mema ya mwaka unaokuja. Na Mungu atabadilisha historia yako ya kulialia. Utakuwa mtu mwenye nyimbo za sifa, nyimbo za zaburi, nyimbo za kumtukuza Mungu. Na waliokudharau watajua ya kwamba wewe ni mtu unayependwa sana na Bwana. Mambo ya zamani yatapita, utaanza mambo mapya na historia yako lazima ibadilike. Waliokudharau watakuja kwako, watasema wewe ni mtu unayependwa na Bwana, tumemwona Mungu wako, mambo aliyoyatenda, hakika tunamtaka Mungu wako. Sikiliza, inawezekana kuwa kwenye hali fulani na Mungu akamwacha adui apate nafasi kama mwenye nguvu ya kufanya, lakini mwisho atajikuta hana namna ya kufanya tena, kwa sababu sisi yupo Bwana anayetupigania. Inawezekana umekata tamaa, ni sawa. Inawezekana moyo wako hauoni kama kuna uwezekano wa kuendelea, sawa. Lakini nataka nikwambie kuna sababu ya kujitia nguvu, kwa sababu Mungu aliye upande wetu hatatuacha tuaibike. Yuko tayari kutupigania na kutusaidia na kuvuka salama. Adui hana budi kutega mitego, ni kazi yake, tunajua. Lakini ingawa atatega, hatafanikiwa. Hana budi kushindana na sisi. Na nakwambia watu waliokutesa miaka mingi, Mungu atawaonyesha. Sikiliza, wakati mwingine Mungu hawaondoi watu wanaoshindana na wewe haraka, kwa sababu anataka awaonyeshe dhahiri ya kwamba kila anayemtumaini Bwana hatatayarika kamwe. Kwa sababu wakati utafika wataona wenyewe wakiaibika, wataona wenyewe wakishindwa, wataona wenyewe wakipoteza mwelekeo, wataona wenyewe wakidhoofika, na wewe unazidi kuchanua namna hii. Na nakwambia mwaka ujao nimeanza kuona hali ya hewa tofauti tena. Kuna kitu nakiona kinaumbika katika ulimwengu wa roho cha tofauti tofauti tofauti, cha tofauti cha tofauti, na watu watamwona Mungu kwa namna ya ajabu. Na nakwambia utakuwa mtu mwenye nyimbo za sifa mwaka ujao. Watu waliokuona kwa namna ya kukudharau watakuheshimu. Nakwambia, naona mwaka ujao ni mwaka wa tofauti. Naona Mungu akifanya kitu cha tofauti kwenye maisha yako. Sikiliza ile Zaburi ya 38 mstari ule wa 12, tumedumu kusoma hapo. Ukiendelea na ule wa 15, anasema Zaburi 38 mstari wa 12, endelea mpaka ule wa 15, anasema nao wanaonitafuta, wanaoutafuta uhai wangu hutega mitego. Kazi yao ni hiyo. Wewe huwezi kujua, lakini utaelewa kwamba wanatega mitego kupitia hayo mambo machache niliyokuambia. Wanatega mitego kwa sababu ni gani? Kwa sababu wana hila ndani yao. Anasema nao wanaotaka kunidhuru hunena mabaya na kufikiri hila mchana kutwa, lakini kama kiziwi sisikii. Kwa nini? Kwa sababu mambo yanayofanywa yanafanywa kwenye ulimwengu ambao wewe haupo. Amen. Na wao wanafanya vikao vyao kwenye eneo la siri, wao kwa wao wanapanga mipango ya kudhuru maisha yako kwa siri. Wewe umekuwa kiziwi, hujui. Anasema nami ni kama bubu asiyefumbua kinywa chake, naam nimekuwa kama mtu asiyesikia, ambaye hamna hoja kinywani mwake. Kwa kuwa na kungoja nani? Wewe. Wewe nani? Bwana. Wewe utajibu, e nani? E Bwana Mungu wangu. Aya. Nyakati.
Za kulia hazina budi kuwepo kwa watakatifu, kwa wacha Mungu, kwa watu wanaomjua Mungu, kwa giants na magiants. Lakini nataka nikwambie, majira yao ya kuinuka yanapotokea, hakuna anayeweza kuzuia wasivuke. Kuvuka ni lazima, kuinuliwa ni lazima, kubarikiwa ni lazima, kupewa haki waliopoteza ni lazima. Haijalishi kuna kesi mahali fulani na watu wamekuinukia, wanaonekana wana nguvu, na kuambia kushinda ni lazima. Utawashinda na Mungu atakuonyesha ya kwamba yeye ni mwamba wako na wokovu wako. Wanaoshindana na wewe wataaibika mbele ya macho yako, wataaibika mbele ya macho yako.